Na utembee na blessings za party leader na utaona ubaya. Saizi niko more loyal to the party of Wiper than I was ever before. Na mimi nataka kusema tu mambo mawili. Wale watu ambao Ruto anaenda kuwaomba wakuje wamsaidie, wanakuja kupatiwa the most difficult ministries ambazo zimemshinda na watu wake. Hizo ndizo wanapatiwa. Ndio sasa watu wakikataa ng'ombe zao zichanjwe, huyo ambaye amepatiwa hiyo ndio atakuwa blamed, na blame haitakuwa kwake. Unaona? Na ndio maana huyo mwingine pia amepatiwa ministry ya finance, maana uchumi umeharibika. Ndio mkitozwa kodi mnaambiwa ulizeni huyu. Na kama tungejua ukweli, wale ambao wanakuwa approached hawangekubali, wangekataa, kwa maana Kenyans wamekataa. Kila mahali tukienda wanasema party leader asimame mpaka mwisho wampatie kiti. Na sisi kama Wakamba, kama Machakos, Kitui na Makueni, ule Mkamba atakuja hapa kutuambia mambo ya Kenya kwisha, atakwisha na hiyo Kenya kwisha. Ama mnasema nini nyinyi? Mnasema nini? Simuwaambie. Eh? Hapa ni sawa. Tushike hapo. Na mimi nawaambia, si mnajua mimi si muoga. Ndimu yake ni chuma. Chano iwekele chuma kingi. Na ndike ndungwia. Tiwa ekaini mutabie, hatutawaogopa, tutawaambia wazi hadharani. Na mkiwaona wakimbizeni waende. Muko na haki. Mnasikia? Mkiwaona mfanye nini? Na mtasikia vile nitawalima. Mungu atufikishe tu 2027 na atupe nafasi na kwataka na mukane iwa atana kilanga lingi. Tiwa na nenu masia. Tiwa mwana moka kitayo kwiria mbewa matana mutabyondo menda. Ithi twisi kindu kimwe, twisi Kalonzo wa Musyoka. Tiwa twisi chao. Onebwa ninya na oka kingi ngwithiai. Nimwewa onebwa no woka na kingi kwithiai. Sawa sawa. Nyani bikabau lakini ni baundi tuma waziri Mutanu kula kwingavana pamoja na chief of staff. Tafadhali, hii mambo ya Katelembu ni tonda sugu. Gavana aite mkutano wa dharura, watu wa Katelembu wachaguane, ndio title deeds ziendelee kupeanwa, kwa maana wale wanapeana saa hii wanapeana illegally. That was dissolved by the members and we need election there. Asanteni.
Thank you. Thank you chuma kila kina wani kila kingine, asante.